Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mtazamaji wa PMTV Tanzania, karibu tena katika update za PMTV, nami nakusogezea hapa yale yanayotokea, taarifa za ndani na nje ya nchi ambazo zinaweza zikawa zina manufaa kwako, lakini pia kukuhabarisha na kukupa taarifa za wakati sahihi. Na muda huu ninayo taarifa kutoka jeshi la polisi, tena taarifa mpya hii ambayo imetolewa na msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi Dodoma Tanzania. Huyu ni David Misime, ambayo inaeleza taarifa kwa umma. Inasema jeshi la polisi linaendelea kufuatilia kwa ukaribu hali ya kiusalama nchini na kuchukua hatua kwa ukiukwaji wowote ule wa sheria za nchi. Wanasema aidha kumekuwepo na makundi mbalimbali, watu binafsi ambao wameendelea kujitokeza na kutoa matamko yenye kuashiria uvunjifu wa amani na kujenga chuki miongoni mwa jamii, jambo ambalo ni kinyume na sheria. Jeshi la polisi linatoa tahadhari kuwa halitasita kuchukua hatua dhidi ya mambo kama hayo yenye lugha laini na nyingine kali zenye uchochezi. Jeshi la polisi litaendelea kuchukua hatua kwa matamko na matendo yote yenye lengo la kuchochea chuki na vurugu nchini, wakati huu ambao nchi ikiwa na jukumu kubwa la kuleta maridhiano ili kulinda amani na utulivu na kuendelea kukuza uchumi wetu, kwani kukitokea vurugu kila mmoja wetu atapata athari hasa kiuchumi, kijamii na kiusalama. Hiyo ndiyo taarifa ya jeshi la polisi ambayo imetolewa na msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi Dodoma Tanzania mapema leo hii kuhusiana na hali ya usalama wa nchi. Una maoni gani? Shiriki nasi kwenye comment hapo.